Karibu kwenye taarifa ya Mwananchi Digital kutoka Dodoma kufuatia taarifa ya mwanamke aliyeripotiwa kufariki dunia na binti yake mwenye umri wa miaka 12 baada ya kufanyiwa vitendo vya kikatili na watu wasiojulikana usiku wa kuamkia Septemba 6 mwaka huu. Mwananchi Digital awali tulikuahidi kumtafuta kamanda wa polisi licha ya jitihada ambazo tulizifanya muda mrefu, sasa tumempata na hii ndiyo taarifa yake.
Jeshi la Polisi mkoa wa Dodoma linawashikilia watu watatu kwa tuhuma za mauaji ya watu wawili ambao ni Mwamvita Andulile Mwakibisa ana miaka 33, Mnyakyusa, mkazi wa Mkonze, na mtoto wake anaitwa Salma Ramadhani Mwaijumba miaka 12, mwanafunzi wa darasa la sita shule ya msingi Mkonze, mkazi wa Mkonze. Walifariki dunia wakiwa wanaendelea kupatiwa matibabu katika hospitali ya mkoa ya Dodoma baada ya wote wawili kushambuliwa na kitu kizito kichwani wakiwa wamelala nyumbani kwao, ambapo pia Salma Ramadhani Mwaijumba alifanyiwa vitendo vya udhalilishaji. Tukio hili lilitokea mnamo tarehe 6 mwezi wa 9 mwaka 2024 majira ya saa 8 usiku na chanzo cha tukio hilo bado kinachunguzwa. Watuhumiwa hao ni Daudi Elias Nyakiungo miaka 45, mkulima mkazi wa Mkonze mkoa wa Dodoma; Rajabu Rashidi miaka 45, mkulima mkazi wa Mkonze, na Fikiri Steven miaka 40, mfanya usafi mkazi wa Mkonze. Wanahojiwa na uchunguzi utakapokamilika watafikishwa mahakamani. Nitoe wito kwa wananchi kuendelea kushirikiana na jeshi la polisi kwa kutoa taarifa za uhalifu na wahalifu na kuacha kujichukulia sheria mikononi. Matukio hasa haya ambayo yamejitokeza ambazo yanavuta hisia za wananchi, kuna vyanzo mbalimbali au sababu mbalimbali ambazo zinasababisha matukio haya. Kati ya sababu hizo mojawapo ni ulevi wa kupindukia. Sababu nyingine ni wivu wa kimapenzi. Sababu nyingine ni ushirikina. Na sababu zingine ambazo wataalamu wengine wanasema, lakini hatujathibitisha kwa 100%, wanasema ni mmomonyoko wa maadili unaosababishwa na watu kutokumwogopa Mwenyezi Mungu. Wengine wanasema pia na utandawazi unachangia kusababisha mmomonyoko wa maadili.
Asante kwa muda wako, endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii kwa taarifa na mkusanyiko wa matukio mbalimbali, na niendelee kukukumbusha kupakua app yetu ya Mwanaclick bure kupitia App Store kwa watumiaji wa iOS na Play Store kwa watumiaji wa Android, ili uweze kujisomea na kutazama taarifa zetu.